Karibu sana kwenye Kimbweta.
Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Hello, mambo ni vipi? Mambo ni gani mtazamaji wa SauTV? Kipindi hewani ni Kimbweta, season ya 4, episode ya 11. Na leo nitakuwa nikipiga stori na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino juu ya mada yetu isemayo ni changamoto gani wanazokutana nazo katika swala zima la elimu. Kama tunavyojua mtazamaji wa SauTV, changamoto ya elimu ni kitu cha kawaida sana hasa kwa wanafunzi. Inaweza kuwa nikuta mimi au hata wewe mtazamaji. Hivyo basi watatueleza ni hatua gani wanazochukua pindi wanapokutana na changamoto hizo. Kama hivyo kawaida ya Kimbweta, tutaanza na kipengele cha maswali na majibu, lakini baadaye tutakuwa na the challenge. Nikusii tu mtazamaji, usiache kutufollow kwenye akaunti zetu za Instagram, Facebook, TikTok pamoja na YouTube. Jina ni moja tu, SauTV TZ. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Kwa niaba ya timu nzima ya Kimbweta, jina langu ni Asia Mohamed. Karibu mtazamaji wa SauTV, tayari tupo ndani ya Kimbweta na tayari nipo na warembo wa chuo hiki cha Mtakatifu Agustino kujadili mada yetu isemayo ni changamoto gani wanazokutana nazo katika swala zima la elimu na ni hatua gani huwa wanachukua pindi wanapokutana na changamoto hizo. Nikianza na upande wangu wa kushoto, mambo mrembo?
Poa, mambo.
Poa, uko poa?
Niko poa kabisa.
Wanakuita nani?
Naitwa Vero.
Vero. Mimi najua ulishakutana na changamoto hapa chuoni kwenye elimu.
Yeah,
Uko mwaka ngapi kwanza?
mwaka wa pili.
Okay. Ni changamoto gani ulikutana nayo kwenye elimu mpaka ukasema ila elimu?
Ah, changamoto ni nyingi.
Kweli.
Changamoto ya kwanza naweza nikasema kwamba kwenye upande wa matokeo, matokeo yanavyotoka, kuna wengine tunakutana na changamoto, labda unakuta umejaziwa incomplete kwenye matokeo. Sasa kwenye kutoa ile incomplete sasa inakuwa ni shida. Unaambiwa jaza complaint form, lakini unakuta matokeo hayajazi kwa wakati, inachukua muda mrefu. Kwa changamoto kama hiyo.
Ndiyo, changamoto incomplete.
Changamoto nyingine naweza nikasema kwamba kupewa muda mdogo wa kupumzika,
Ndio. Pewa muda mdogo wa kupumzika.
yani weekend, baidi baidi mwaka wa pili.
Wewe kozi gani? Baedi.
Unakuta vipindi kuanzia Jumatatu hadi Jumamosi, Jumamosi usiku.
Ni nginja nginja.
Hakuna kupumzika, hakuna kulala kama hivyo yani.
Ndio. Changamoto nyingine?
Changamoto nyingine ambayo nimekutana nayo katika chuo hiki ni kulipa ada kubwa.
Ndio.
Ada ya chuo hiki ni kubwa sana ukilinganisha na vyuo vingine.
Hapo tukiishia hapo, kwani ulishia kukosa ada ukashindwa kufanya mtihani?
Naweza nikawa sijawahi kukosa ada, lakini nakutana na changamoto nyingi kwenye kulipa hiyo ada, yani effort nyingi inatumika mpaka ukamilishe hiyo ada.
We unatumia hela yako mwenyewe bomu kujilipia ada. Kwa hiyo unakuta boom lote, yani boom lote ulilopata karibia robo tatu ya boom unalipia ada yako.
Yeah.
Sasa hayo matumizi, na tunajua hela ya boom ni kwa sababu ya matumizi. Sasa matumizi mengine inakuwaje baada ya hapo?
Matumizi mengine unakuta hivyo tu najibana bana sasa kutokana na ugumu wa maisha ndo hivyo yani inakulazimu ulipe ada kutokana na asilimia ambazo nimepewa za mkopo. Inalazimu nichukue pesa kwenye boom nilipe ada
Umepanga hosteli za nje au upo ndani?
hostel za nje.
Ahe, na vipi kuhusu kodi?
Na kodi nalipa hivyo hivyo. Pesa ya boom naigawa, nyingine nalipa ada, nyingine nalipa kodi hivyo.
Mimi najua ulishia kucheleweshea boom na ukasikia vyuo vingine huko, vyuo vingine tofauti na hiki washapata boom. Ulijisikiaje?
Najisikia vibaya kwa sababu unakuta wakati huo yani sinajua yale maisha. Nasikia vyuo vingine wameshapewa pesa, lakini sisi unakuta bado hivyo tunasubiri.
Nasubiria. Pole sana Vero.
Asante
Umeitoa moyoni?
kutoka moyoni.
Asante. Huyo alikuwa ni Vero akielezea changamoto alizopitia kuanzia first year mpaka kwa sasa akiwa second year. Nikirejea upande wangu wa kulia, mambo mrembo?
Poa.
Uko poa? Wanakuita nani?
Wananiita Elizabeth.
Umesikia changamoto alizokuwa akipitia Vero na imani hata wewe hizo changamoto ushapatana nazo.
Ndio.
Ni hatua gani huwa unachukua ukikutana na changamoto kama hizo kwenye swala la elimu?
Kwa kwanza na changamoto ya incomplete. Kwangu mimi nishai kupata incomplete semester ya pili nilivyokuwa first year.
Ndio.
Hatua niliyochukua ni kumiti na mwalimu wa somo, nikaonana naye na matokeo yangu yakapandishwa. Japo kuna baadhi ya masomo bado tunahangaika mpaka sasa hivi hatupandishiwi matokeo.
Ndio.
Kwa changamoto ya ada, ni kweli hiki chuo tunalipa ada kubwa sana, na hivyo tunalipiwa ada ndogo na loan board. Tunajitahidi hivyo hivyo tunalipa kwa mabomu yetu, lakini bado haikidhi nani kulipa ada.
Mahitaji. Ndio.
Hivyo changamoto hii tunaomba tu loan board watufikirie na sisi. Mfano mwaka wa pili tunalipiwa ada ndogo sana.
Ndio. Unajua huko mtaani kuna kijana mwingine labda yuko kidato cha tano, kidato cha sita, ana ndoto za kuja chuo. Unamshauri nini? Na yule aliyepo mpaka sasa hivi chuoni, unamshauri nini akikutana na hizo changamoto?
Namshauri tu anapofika chuo awe na matumizi tu mazuri ya pesa, yanaweza akamsaidia ku nani hizi changamoto.
Ndio. Ndio. Ulivyokosa bumu, ukasikia vyuo vingine vimepata bumu, ulikuwa na hela yote ya matumizi au yani ulifanya nini
Tunapata sapoti kidogo kidogo kutoka nyumbani.
kwa wazazi? Unaweza kuwasemea wale ambao hawapati support kutoka kwa wazazi?
Ni kweli wanapitia changamoto kubwa sana, wanajikuta wanaingia kwenye mikopo mbalimbali hapa chuo, na hiyo mikopo tena wanalipishwa riba kubwa sana. Wanakuja wanapata bumu, wakilipa tena huku wanakuja kufeli ada.
Ushakuwa na mtu wako wa karibu, labda rafiki yako au mtu unayemjua, yani nyumbani hana support, ada analipiwa kidogo, au unakuta mwingine ndio hivyo bomu lake aligae mara nne.
Ni kweli wapo wengi sana.
Wewe ulimshauri nini rafiki yako kama huyo?
Nilimshauri tu aendelee kuvumilia, apambane mpaka amalize chuo.
Kikubwa atimize ndoto zake. Mtazamaji wa SauTV, tukisalia hapo hapo, nikihamia upande wangu wa kushoto, nipo na mrembo mwingine pia hatajitambulisha na atueleze ana maoni gani juu ya swala hili. Karibu.
Kwa majina anaitwa Suzi, nipo mwaka wa pili.
Ndio. Ndio.
Kupitia na changamoto ambazo watu wanapitia hapa chuoni kwetu, na washauri wale ambao wanaokuja mwaka wa kwanza 2025-26 wakubaliane tu na changamoto, kwa sababu sio sababu wasikiliza kuwa vyuo vingine kuwa sasa hivi wamepata boom na sisi tutapata, kwa sababu sisi tuna vyuo vingine tofauti tofauti, kama hichi kaitwa Sauti, kingine kaitwa Dodoma, kingine kaitwa UDSM.
Ndio.
Kwa hiyo kubaliana tu na changamoto, na pia kwenye swala la incomplete wawe tu wavumilivu, kwa sababu kuna watu wengine hapa hapa chuoni kwa sababu ya incomplete anamfuata mwalimu wake, anaenda anamtukana, anamtisha. Kwa hiyo swala la incomplete chuoni lipo, walivumilie tu basi. Lakini kuhusu swala la ada, ada nayo ndio tunapewa kidogo, kwa kama akipata hilo boom lake aligawe tu, kiasi hichi nalipia ada semesta ya kwanza, kiasi hichi nitalipia ada ya semesta ya pili. Ni hayo tu.
Suzi, kutokana na changamoto zilizopo hapa chuoni wanazopata watu za incomplete, kucheleweshewa boom, ulishawahi kujutia kuja kusoma elimu ya chuo kikuu au ukatamani kuacha chuo?
Sijawahi kujutia kuja kusoma elimu ya chuo kikuu kwa sababu hizo changamoto tumetoka nazo tangu tulivyoanza kusoma shule ya msingi, tukaja ulevo, tukaja advance. Kwa hiyo changamoto ni zipo, ni kitu cha kawaida tu changamoto.
Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo umezoea kupambana nazo.
Napambana nazo.
Shukrani sana. Mtazamaji wa SauTV, na hiyo ndio tamati ya kipengele chetu cha kwanza cha maswali na majibu. Endelea kuungana nasi kwenye kipengele cha pili cha The Challenge. Je, upo tayari kwa The Challenge ya leo? The Challenge yetu ya leo ni swali. Suzi, kuna nchi nyingi duniani. Je, ni nchi gani kubwa kuliko zote duniani?
Nchi kubwa kuliko zote Marekani.
Suzi kasema Marekani. Kwako Eliza, ni nchi gani kubwa kuliko zote duniani?
China.
Eliza kasema China. Kwako Vero, ni nchi gani kubwa duniani kuliko zote?
Yaani ukubwa unaozungumzia ni upi? Maana kuna ukubwa aina nyingi, jiografia, kisiasa.
Namaanisha kijiografia yani
Kijiografia. Kijiografia sina kumbukumbu nzuri, ila nahisi kama Marekani.
The challenge yetu ya leo ilikuwa ni swali linalosema ni Ni nchi gani kubwa kuliko zote duniani? Na tumetamatisha na Veronica aliyesema kuwa ni Marekani, lakini jibu sio sahihi. Jibu la the challenge yetu ya leo, nchi kubwa kuliko zote duniani ni Russia, au kwa Kiswahili tunaweza sema Urusi. Kufikia hapo, sisi kama Kimbweta hatuna la ziada. Ulikuwa nami Asia Mohamed, tukutane tena Jumapili ijayo muda na wakati kama huu. Bye.